Naomba tuvumilie kidogo mwanangu. Muda si mrefu nitakulipa kodi yako.
Nimewavumilia sana, inatosha sasa. Kitu ninachokihitaji ni kodi yangu au muhame kwenye nyumba yangu. Na nawapa siku moja tu, leo jioni nikija hapa nikute mmehama kwenye nyumba yangu au nikute kodi yangu.
Msaada! Jamani, kwani tunaomba msaada humu ndani tumefungiwa. Msaada jamani! Msaada!
Unakausha sauti yako tu bure kipenzi. Hakuna yeyote atakaye kusikia. Hakuna kitu ambacho sisi hatujafanya. Tulishapiga kelele za kuomba msaada mpaka sauti zikakauka na hakuna yeyote aliyetusikia. Hivyo ni bora tu ukae chini shoga yangu.
Kwanza wanatupigia kelele. Kaa chini nisije nikakupiga makofi.
Safi sana. Kafara zako zinakwenda vizuri. Na sasa umebakisha kafara ya binti mmoja tu. Anahitajika awe mweupe na mwenye kidoti usoni.
Chakula chenu hiki hapa. Na hii ni juisi ya Rosella ambayo itawasaidia kuongeza damu kwa wingi. Hivyo basi itabidi muinywe kadri ya uwezo wenu, kwa maana kesho nitakuja tena kuchukua damu.
Oya, mimi siwezi kununua hii simu kwa 300,000 mzee.
Lakini bro, hiyo simu ni mpya kabisa. Mimi ninaiuza tu kwa sababu ya matatizo, ila sio kwamba imechoka.
Sawa, lakini mimi sina hiyo hela.
Kwa hiyo una shilingi ngapi?
Mimi nina 150,000.
150,000? Bro, hata kama nina shida, ila hii ni too much sasa. Yaani bei ndio ishuke mpaka nusu kaka?
Poa basi shika simu yako.
Sawa. Leta hiyo hela.
Umezitoa wapi pesa zote hizi?
Kaila, nenda kwanza mkalipe kodi. Hivyo vitu vingine tutaongea baadaye.
Ikram, siwezi kulipia hizi pesa kodi mpaka uniambie umezitoa wapi. Na kufahamu vizuri Ikram, na ninafahamu pia kipato chako. Najua huwezi kupata pesa zote hizi ndani ya muda mfupi. Naomba uniambie hizi pesa umezipata wapi?
Okay. Kuna dili nimelipiga ndio nikapata hizo pesa.
Na simu yako iko wapi? Mbona nakupigia hupatikani? Usiniambie umeuza simu Ikram. Umeuza simu Ikram?
Vipi? Mbona umenistopisha?
Unamuona yule binti? Yule ndo kafara sahihi kwako. Na sio tu kwa vile ni mweupe au ana kidoti usoni, bali ana nyota kali sana. Na kama utafanikiwa kumpata, sio tu kuongezewa cheo, ila utawekwa nafasi ya juu sana katika chama chetu.
Mke wangu, haya ndio mambo unayonifanyia? Nikiondoka mimi unaingiza wanaume? Nimekukosea nini mke wangu? Mimi naacha kitanda hapa asubuhi naenda kukutafutia wewe riziki. Unaingiza wanaume, nimekukosea nini? Napambana mke wangu uvae, ule. Unaniingizia hawa wanaume?
Kwa hiyo mjomba, umemaanisha kabisa unataka kumpa talaka huyu mwanamke?
Mjomba Doto, sijakuita hapa kutushauri wala kunipatanisha. Ila nimekuita hapa ili uwe shahidi kwenye hili. Na ninaongea haya nikiwa na akili zangu timamu na sijashauriwa na mtu yoyote. Kuanzia hivi leo Kitolondo sio mke wangu tena.
Lakini mjomba, unamaanisha kabisa unachokiongea?
Mjomba, unanijua vizuri mimi. Nikiongea kitu ujue limeisha.
Yaani mjomba, kati ya siku uliojua kunifurahisha basi ni leo. Mimi nilikuwa najiuliza, huyu mwanamke ulichompendea ni nini? Kumbe hazikuwa akili zako mjomba. Alikuloga. Ila cha kushukuru Mungu, sasa umerudi kwenye akili yako mjomba. Safi sana. Huo ndo wanaume sasa.
Kitolondo, nenda ukafungashe kila kitu kilichokuwa chako, uondoke kwenu sasa hivi. Changamka.
Safi sana mjomba. Sasa huo ndo wanaume. Yaani sisi kwenye ukoo wetu hakuna mtu ambaye anapelekeshwa na mwanamke. Umechukua uamuzi.
Mjomba, siwezi kupelekeshwa kisa mapenzi au na wanawake. Ngulumani Buffeto, last man together from Ikolongaza Channel. Mjomba ananijua vizuri. Sasa subiri nikamfurumushe huyo aondoke haraka haraka. Mke wangu. Kwa hiyo unaondoka kweli?
Si ndio umenifukuza?
Hamna bwana. Nilikuwa nakutania. Mjomba tu mchonganishi. Lakini bado nakupenda mke wangu. Sasa mke wangu ukiondoka nitabaki na nani? Nitabaki mpweke.
Sasa mimi mume wangu nakupenda. Shetani tu alinipitia. Nakupenda sana mume wangu.
Alafu wewe.
Tena hapa siondoki mpaka nimuone huyo mshenzi anaondoka na virago vyake hapa. Mjomba. Vipi tena?
Mjomba, usiku mrefu.
Bonge unajivuta vuta au ndiye nikusaidie humo ndani? Na kazi zangu kule mimi nimeziacha. Na kazi zangu za kufanya, na kazi ya kumaliza viatu tu kuja kuwafuatilia kila siku. Toa hivyo vitu. Hii ni kodi ya miezi mitatu. Mkumbuke kuna miezi miwili na wadai ya nyuma. Hivyo ni sasa mmelipia mwezi mmoja tu. Jioni njema.
Kaila, pesa zote hizo umezipata wapi?
Kaila naongea na wewe, pesa zote hizo umezitoa wapi?
Kanipa Ikram.
Ikram?
Kipenzi, hebu kula walau hata kidogo, ili hata msaada ukija utukute tukiwa tuna nguvu, maana hata hatujui tutatoka lini humu ndani. Hivyo ni bora ule tu, usije ukafa na njaa.
Wewe ndio unalibembeleza la nini? Kama halitaki kula si uliache life. Mimi linanikera kama nini?
Lizi, sote tupo kwenye matatizo hapa, haina haja ya kulumbana wenyewe kwa wenyewe. Sote tunatakiwa tuwe wamoja, tujue tunasaidiana vipi ili tutoke hapa. Chukua.
Kujishaua tu. Kumbe nataka.
Lizi.
Basi mama huruma.
Mlembo. Samani. Nakuomba mara moja. Samani sana kwa usumbufu. Na pia najua unifahamu. Ila ni muda sasa nakufuatilia. Nimetokea kuvutiwa na wewe. Na kama utojali, nahitaji uwe mpenzi wangu.
Nashukuru sana kwa upendo wako. Lakini nasikitika kuambia kuwa unalolitaka halitawezekana. Kuwe na mchana mwema.
Mlembo, usiwe hivyo bwana. Sina nia kukuchezea. Nina mapenzi ya dhati kwako. Hivyo basi, nahitaji kukuoa.
Naomba niachie.
Chukua hela, itakusaidia.
Hivi kaka, unanichukuliaje mimi? Unanichukulia ni malaya? Hebu niache huko.
Unajiona mjanja eh? Nitakupata tu.
Kuna mtu kawalipia kodi ya mwaka mzima. Hivyo huu ndo mkataba wenu.
Kodi ya mwaka mzima? Na ni nani huyo alionilipia kodi mwaka mzima?
Mimi mwenyewe hata simjui. Yuko pale barabarani amesimama kwenye gari yake.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Samani lakini. Hivi tunafahamiana?
Wewe huwezi kunifahamu mimi mama. Ila mimi nakufahamu wewe vizuri sana. Na ni muda sasa nilikuwa nakufuatilia na mwanao. Na kikweli nimetokea kuvutiwa na mwanao. Nahitaji kumuoa.
Unamaanisha binti yangu Kaila?
Ndiyo mama.
Usijali mwanangu. Nitahakikisha unamuoa binti yangu. Hilo limeisha baba.
Nitashukuru sana mama. Kaila ni mke wangu. Hivyo basi, kwanza leo sitaki tena kuona unamfuatilia. Ila kama hujipenda unataka kufa, endelea kumsogelea.
Kaila. Nashindwa kuelewa hii ndoto niliyoota inamaanisha nini.
Hiyo ni ndoto tu Ikram, na wala hakuna kitu kama hicho.
Hivi kwa unavyodhani mimi naweza kuolewa na mtu mwingine nikakuacha wewe? Hapana. Hakuna kitu kama hicho na wala haiwezi tokea. Wewe ndio mwanaume ambaye utakuja kunioa Ikram.
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Nashukuru pia kipenzi. Tulifanikiwa kulipa ile kodi na hatimaye mwenye nyumba ametulia sasa.
Natamani ningekuwa na uwezo niwasaidie kulipa miezi mingi zaidi. Ila inshallah naamini siku za usoni nitakujengea nyumba nzuri sana kipenzi changu.
Nakuombea sana ufanikiwe Ikram.
Basi mama, chukua hichi kiasi kidogo cha pesa, kitawasaidia siku mbili tatu.
Baba, asante. Kuhusu swala la kumuoa mwanangu Kaila, wala usijali. Ni lazima utamuoa mwanangu Kaila.
Sasa mama, mimi sio mkaaji sana. Naomba niruhusu niondoke.
Utaki hata kutambuana na mwenzio baba?
Usijali mama, siku nyingine.
Mama, yule mtu kafata nini hapa? Na mbona umechukua pesa? Ni biashara gani mnafanya?
Mungu amtupi mja wake mwanangu. Hatimaye Mungu katuona na sisi. Hakika mwanangu una bahati sana. Huwezi amini. Yule mwanaume anataka kukuoa.
Kunioa? Mama, nitolewaje na mtu ambaye hatujui hata ametokea wapi? Na unafahamu fika mimi nampenda Ikram.
Ikram? Wewe Ikram atakupa nini wewe, Kaila? Ikram anakupa nini wewe? Tena kuanzia hii leo sitaki kusikia wala kuona huo upuzi wa Ikram. Wewe sasa hivi ni mchumba wa mtu, unatakiwa utulie ndani.
Hakuna kitu kibaya kama umaskini Ikram. Umaskini mbaya. Nauchukia sana umaskini.
Kaila, mbona unaongea yote hayo tena huku unalia? Kuna nini?
Hakuna kitu. Ila nakuombea sana ufanikiwe Ikram.
Kaila, nilikwambia nini kuhusu huyo mtu wako? Nyanyuka ondoke. Nyanyuka uende nyumbani. Kaila, nadhani unanijua. Usitaki kunitibua kabisa ukanipandisha mashetani yangu. Kaila, nyanyuka nenda nyumbani. Wewe, sitaki tena nikuone na mwanangu.
Kwani kuna nini? Mbona mama amebadilika ghafla?
Hivi lile swala la binti Mwenyekidoti limefikia?
Limefikia pazuri mkuu, na muda si mrefu nitakuwa nimeshalikamilisha.
Inabidi ulifanye kwa haraka zaidi ili tuendelee na hatua inayofuata.
Sawa mkuu.
Halo.
Hello mpenzi.
Nitakupigia baadaye, mume wangu bado hajatoka.
Sasa sikia, nina shida na 20,000.
20,000 mimi nitulia wapi asubuhi?
Sawa, kama una kwa heri.
Basi hapo ushakasirika. Subiri basi nitakupigia.
Ha, poa, nakupenda.
Nakupenda pia. Mume wangu. Mume wangu.
Vipi mke wangu, mbona unaniamsha asubuhi hivi?
Nilikuwa naomba hela kupika.
Hela kupika asubuhi yote hii.
Nataka nimalize kazi zangu mapema.
Kwenye shati langu lile kuna 25,000. Chukua 15,000, 10,000 acha humo humo. Nifanyie nauli ya kwenda kazini na kula.
Lakini haitoshi mume wangu.
Haitoshi? 15,000 haitoshi mke wangu? Unataka kupika bwimbwi au?
Hamna, na matumizi yangu mimi.
Hiyo hela iliyobaki mke wangu ninataka nifanyie nauli na hela ya kula kule kazini.
Basi nitajua pa kwenda kuipata wapi.
Ah, chukua mke wangu.
Na asante mume wangu, nakupenda.
Alafu wewe.
Ah, nikachukue.
Kwa hiyo vipi sasa kuhusu ile pesa?
Chobi, kununa na kununa tu unaniulizia pesa. Kwani hujanimisi?
Ah, kama hutaki na hela yako basi bwana.
Yaani wewe si upuji, muda wote na kisirani kisirani tu. Aya. Yep.
Mke wangu Kitolondo. Kitolondo, huu ndio ujinga unaofanya. Nimelizia kabisa kutembea kwa miguu niende kazini na nisile mchana. Hela matumizi nikuachie, kumbe unampa mwanaume. Hii inatosha. Sasa nimevumilia, nimechoka. Siwezi kurudia upumbavu kama huu.
Mjomba, naomba unikome. Mimi siwezi kufanya upumbavu huo tena. Yaani niingilie mambo yenu baadaye uje kunidhalilisha. Nimeshajifunza mjomba. Siwezi kuingilia tena ugomvi wa watu ambao wanalala bila nguo.
Mjomba Doto, ujinga wakati wa kwenda, lakini siwezi kurudia makosa. Safari hii mjomba, nipo serious. Siwezi kurudiana na huyu Kitolondo. Ukweli nakwambia mjomba wangu.
Hivi mjomba, unaniona mimi chizi eh? Yaani mimi naacha shughuli zangu na kuja kwako kwa ajili ya kutoa taraka. Wewe muda huo huo unakuja kumrudia. Huko sikunifanya mimi mpumbavu mjomba. Na wewe unadhani huyu mwanamke wako ananichukuliaje mimi? Sasa sikia. Mambo yako wewe na mke wako malizaneni wenyewe. Sitaki mnishirikishe.
Mjomba, unajua unakosea sana. Alafu kumbuka mjomba ni mama. Hasa mambo yangu nataka nikamwambie nani kama sio wewe mamangu? Najua mjomba Doto nilikukosea sana. Ila kwa safari hii naomba uniamini, sitokuangusha abadan.
Wewe mwanamke, kuanzia leo wewe sio mke wa mwanangu tena. Tena naomba uingie ndani ukafungashe virago vyako na uondoke sasa hivi. Sitaki kukuona.
Wewe Kitolondo, hujamsikia mjomba anavyosema?
Mjomba, kuanzia leo sitaki kukuona tena unarudiana na yule mwanamke.
Mjomba Doto, siwezi kurudiana tena na yule mwanamke. Bora nife. Ukweli nakwambia mjomba. Kafie mbele huko. Usinibemende mtoto wa mwanamke mwenzio. Mjomba Doto, si uende sasa. Yesu tushalimaliza.
Niondoke? Niondoke niende wapi? Yaani hapa siondoki mpaka nihakikishe yule mwanamke amefika kwao.
Haya bwana, mimi subiri niende ndani nikapumzike.
Nataka nikukomeshe wewe mpumbavu. Leo sitoki hapa.
Mjomba, hivyo una akili kweli?
Mjomba Doto. Usiku mrefu. Mke wangu, twende ndani tukapumzike.
Kaila, kwani kina nini kimetokea mpenzi wangu? Mbona sielewi? Kaila, hebu nijibu basi, kuna nini kimetokea?
Nilikwambia nini kuhusu mwanangu? Nilikwambia nini kuhusu mwanangu? Unataka kujua kuhusu Kaila eh? Kaila ni mchumba wa mtu. Kaila ni mchumba wa mtu. Na hivi karibuni anaenda kufunga ndoa. Umenielewa? Umenielewa?
Sawa.
Ikram. Mama, mtoto watu amekukosea nini? Mbona unamfanyia yote haya?
Kaila ndani. Kaila ndani.
Mama, huyu ndo mshenga wangu na pia ni kama mzazi kwangu, na ndiye atakayesimamia katika ile jambo letu.
Oh. Karibu sana baba.
Asante, nashukuru kukufahamu.
Kaila. Kaila mwanangu. Njoo mara moja. Baba, huyu ndo mwali wetu.
Oh. Mashallah. Mtoto haya rabbana tiraka tastira tata albare. Mtoto kama maskati utende mwanzi Ulaya. Kijana wangu, unajua kuchagua. Na huyu anastahili kuingia katika himaya yetu. Bi mkubwa, kwa sababu hili ni jambo la kheri, basi haina haja ya kulichelewesha.
Sawa baba.
Tufanye haraka haraka kadiri iwezekanavyo, ili mradi tulimalize.
Sawa baba.
Oa mzee, ujue unaumwa sana na muda wote unakufa. Hivyo ni bora tuonesha hata nyumba ipo wapi, ili tuuze nyumba, kila mtu afe na chake. Au unasemaje blaza?
Ndio hivyo. Wewe hapo mzee huwezi kupona tena. Kwa hali ilivyo sasa hivi, muda wowote roho yako inaacha mwili. Ni vyema tu ungetuambia hati ziko wapi, kila mmoja ashike ustaarabu wake.
Hivi nyinyi mnajisikia mnachokiongea? Haya ni maneno gani ya kumwambia mgonjwa? Tena ni baba yenu. Badala ya kuwaza mnamsaidiaje baba apone, eti mnawaza kuuza nyumba.
Wewe ni mchunga bakuli lako hiyo. Hivi wewe unaweza kutushauri nini sisi? Na kwanza unajua nini kuhusu maisha wewe?
Na tena ukome tukiwa tunaongea na dakia dakia. Ehe mzee, hem jaribu kukumbuka basi. Hati umeweka wapi?
Nakumbuka. Faza. Umekumbuka? Zipo wapi hizo hati Faza? Tuambie basi.
Hivi baba kweli unataka kuambia mahali hati zilipo?
Wewe.
Ehe Faza, umesema hati ziko wapi?
Andeshi pulau, pika daladala, panda mdomo, sukari ng'anyani.
Oa, hem tuondoke.
Ndio dawa yao.
Mambo,
Poa.
umenikasirikia?
Kwa nini nikasirika wakati hujanikosea?
Ikram, ni kweli kabisa mimi simjui huyo mtu, ila jana nimerudi nyumbani nimemkuta yuko na mama, na sijui mama kamtolea wapi, ila mama ananilazimisha niolewe naye, na mimi siko tayari kabisa kuolewa na yule mtu. Mimi nakupenda wewe Ikram.
We mbwa, nilikwambia nini kuhusu binti yangu? Sina kuuliza nilikwambia nini kuhusu mwanangu? Alafu wewe
Mama muache. Ikram kimbia! Ikram kimbia! Kimbia Ikram! Mama, naomba nisamee. Kweli sikudhamiria kukuangusha. Ni bahati mbaya tu.
ilikuwa bahati mbaya? Ingekuwa bahati mbaya si ungemsukuma wewe mpuuzi wako? Wewe ungekuwa unaniheshimu mimi kama mama yako. Usingenizalilisha mbele ya ule mpuuzi wako. Tena Kaila, naomba uniache. Mimi sio mama yako.
Mama.
Hey, baba huyo. Karibu.
Asante mama, ila mimi sio mkaaji, nilikuwa naelekea kazini nikawa nikupitishie mzigo wako hapa.
Haya baba. Asante baba.
Haya, usijali mama, mimi ngoja niwaache, muwe na siku njema.
Asante sana baba.
Ikram, vipi, mbona umekaa kama hivi?
Fresh.
Na mbona umekaa peke yako wakati ni muda wa chuo? Na nimekupigia simu yako haipatikani.
Najisikia tu kukaa peke yangu na pia simu yangu nimeuza.
Umeuza simu mzee? Na imekuwaje kwaje mpaka umeuza simu?
Kaila na mama yake walikuwa wanadaiwa kodi na mwenye nyumba aliwapa siku moja tu, aidha wahame au wampe hela yake. Hivyo ililazimu kuuza simu yangu ili niwasaidie. Sikuwa na jinsi.
Da. Pole sana mwanangu. Vipi lakini Kaila yuko poa?
Kaila yuko poa na anakaribia kuolewa pia.
Anaolewa? Ikram, wewe acha masiala basi. Kaila anawezaje kufanya kama hivi? Kaila, ni kweli haya anasema Ikram? Kaila, unawezaje kumfanyia hivi Ikram? Ina maana mmesahau yote mlipitia na Ikram? Kweli mwanamke sio mtu wa kumwamini. Sikuwahi kuwaza kama Kaila unalawa kinyama kiasi hichi.
Kaila wala hana kosa lolote. Mama yake ndio analazimisha Kaila aolewe. Lakini pia siwezi kumlaumu mama yake kwa sababu anachagua kilicho bora kwa mwanae. Kiukweli, kila mzazi anatamani mwanawe ana maisha mazuri. Hakuna mzazi anayetamani mwanae aangukie mikononi mwa kapuku kama mimi.
Ikram, usiseme hivyo. Mimi ndo nilokuchagua wewe, na mimi ndo nilokupenda wewe, na hakuna yoyote anayeweza kulibadilisha hili. Na hata iweje, siwezi kukubali kuolewa na huyo mtu.
Habari za saizi?
Salama, shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Vipi Kaila, jambo?
Ajambo, bi harusi mtarajiwa.
Bi harusi mtarajiwa? Ina maana Ikram anataka kuoa na hujaniambia?
Amuoe Kaila, anao ubavu wa kumuoa mwanangu Kaila. Mwanangu Kaila kampata mtu mwenye pesa zake, ndo anayetakiwa kumuoa. Atampa nini huyo?
Ana nini cha kumpa mwanangu? Na bado. Unaenda wapi?
Naenda akina Amina.
Hivi unaweza kucheza na akili yangu Kaila? Hayo maji ulokunywa wewe, mimi mwenzio nishaoga muda. Au akina Amina hawezi kuja hapa? Hamna kutoka. Mwambie huyo Amina aje mwenyewe hapa.
Kwa hiyo mama, sasa hivi siruhusiwi kwenda kumtembelea rafiki yangu yoyote?
Ndio uruhusiwi Kaila. Yoyote mwenye shida na wewe aje hapa. Wewe ni mchumba wa mtu sasa hivi. Haya. Ndani.
We Chobi, umefuata nini sasa hivi hapa?
Kwa nini upokee simu zangu?
Ina maana ujiongezi, ukiona sipokee simu zako jua mume wangu yupo ndani.
Sawa, ila nimemisi, hivyo nahitaji.
Hivi Chobi una akili we? Hebu nenda tutaongea baadaye bana.
Kitolondo muda wote anaoga nini? Hata kunichesha tu kazini hapa. Hivi brother unanitafuta nini kwa mke wangu? Kisa na kukalia kimya unaniona mimi boya? Unadhani mimi siwezi kukufanya chochote? Ila natumia tu busara tusifikishane mbali. Ila kwa kuwa umezidi, subiri nikuoneshe upande wangu wa pili. Nataka nikufanye kitu jamii yote wanishangae. Na sitaki kulaumiwa kwa maamuzi haya nitayoyachukua. Na kuanzia leo Kitolondo nimekuachia, sio mke wangu tena. Hasa ngoja nikampe talaka yake kwa mjomba. Ako! Mjomba!
Vipi? Nikusaidie nini?
Mjomba Doto, sijaja hapa kukushirikisha kwa kitu chochote. Ila nimemleta hapa Kitolondo umuone kwa mara ya mwisho. Maana leo ndio siku ya mwisho ndoa yetu. Akitoka hapa anapitiza moja kwa moja kwao.
Kunguru, nilishakwambia kwa sasa sitaki mnishirikishe kwa jambo lolote kwenye swala lenu. Sasa unataka kuachana naye au kuendelea naye, hilo ni juu yenu, mimi hainihusu.
Kitolondo, kwanza leo sio mke wangu tena. Utajua mwenyewe unaenda kwa yule bwanako au unaenda kwenu. Sihitaji kabisa nikuone nyumbani kwangu. Unielewe kwa hilo. Ondoka. Mjomba, kuanzia leo mimi bachela. Ukitaka tugombane, uniambie masuala ya wanawake. Mjomba, tutapigana mpaka asubuhi.
Mjomba mbona kaa yuko serious? Sasa hivi ameanza kujitambua. Mjomba! Mjomba! Ubache la mchezo. Sasa hivi haiweki weki mjomba. Litakuwa limelala mpaka sasa hivi. Mjomba, hivi wewe ni taira au umerogwa?
Hamna mjomba, usiku mrefu.
Tafutie kazi? Lakini wewe si bado unasoma?
Ndio bro, bado sijamaliza chuo. Ila kwa situation ninayopitia sasa, ninahitaji pesa kuliko kitu kingine chochote kile. Na nipo tayari kufanya kazi yoyote, ili mradi tu nipate pesa.
Una uhakika unaweza kufanya kazi yoyote?
Na uhakika.
Okay, sawa, nifuate.
Vipi? Huyu ni nani?
Huyu kijana anahitaji kazi na nimependa sana msukumo wake. Anaonekana yuko tayari kufanya lolote, kikubwa tu apate pesa.
Kwa hiyo hicho tu ndo kimekufanya umwamini na kumleta hapa?
Hapana, pia namfahamu vizuri sana.
Alafu hii sura mbona kama nilishia kuiona mahali? Eti tushakuonana?
Hapana.
Na ni kipi kinachokusukuma hadi utafute hela hivi?
Na mwanamke wangu anataka kuolewa. Na yote ni kwa sababu sina pesa. Hivyo nahitaji nipate pesa ili niweze kumbakisha mwanamke wangu.
Wewe vipi? Mbona unahangaika? Unataka kutaga au?
Nataka nijaribu kufungua huu mlango.
Wewe chizi kweli? Kwa hiyo kwa akili yako unadhani huo mlango utakuwa wazi? Sasa kama huo mlango ungekuwa wazi, sisi tungekuwa tuko hapa? Tungekuwa tushatoroka kitambo.
Umefunguka eti? Mbona tumerudi pale pale tena?
Kijana, kazi iliyopo ndio hii hapa. Nahitaji uniletee mabinti wadogo wadogo kama hawa. Na nitakulipa pesa nzuri kwa kila binti utakayemleta.
Sawa.
Alafu Rico, ulisema kwamba kuna kafara ya binti mpya. Mbona naona vidagaa vile vile vitatu?
Yule binti anaonekana na msimamo sana. Ila nimefanikiwa kuteka moyo mama yake. Nadhani soon nitampata kupitia mama yake. Kijana, umaskini sio ujinga, ila ni upumbavu kabisa. Na pale unapopata fursa ya kutoka na umaskini, haijalishi ni nini, fanya kwa moyo mmoja. Maana mafanikio hayahitaji uoga. Naamini hutoniangusha. Mama, kama tulivyoongea, hatuna tena muda wa kupoteza. Ndoa ni kesho kutwa.
Lakini mama, mimi siko tayari kuolewa naye.
Kaila, funga hilo bakuli lako. Baba, mimi niko tayari. Hata sasa hivi ndoa ipite.
Yule binti anaonekana na msimamo sana.
Ila nimefanikiwa kuteka moyo mama yake. Nadhani soon nitampata kupitia mama yake.
Kumbe yule mwanamke alikuwa anazungumziwa pale ni Kaila. Kaila. Kaila.
Wewe.
Shikamoo mama.
Shikamoo mama. Hivi wewe kijana unanitafuta nini wewe? Unataka tupigane mimi na wewe? Nilikwambia nini kuhusu mwanangu? Haya, ulikuwa unamuitia nini?
Kuna kitu nilitaka nimwambie.
Jambo gani hilo la kumwambia mwanangu?
Ni kuhusu mwanaume anayetaka kumuoa.
Mwanamume anataka kumuoa amefanya nini?
Mama, naomba unisamehe sana kwa hichi nitakachokiongea. Ila ni jambo ambalo nimelishuhudia kwa macho yangu. Yule mwanaume anataka kumuoa Kaila ni muuaji. Na hata Kaila anamhitaji kwa ajili ya kumtoa kafara tu.
Hivi wewe mpumbavu una akili kweli kwenye hicho kichwa chako? Kwa hiyo umeona mimi unaweza kunidanganya kwa uongo huo wa kitoto? Yaani baba wa watu kaamua kumtoa mwanangu kwenye umaskini, wewe unakuja kuleta uongo wako wa kishenzi hapa. Yaani we kijana, jiangalie sana, nitakufunga.
Mama, nina uhakika na hichi ninachokiongea. Nimeshuhudia kwa macho yangu.
Hivi kumbe wewe chizi eh? Toka hapa. Toka hapa nyumbani kwangu.
Kaila,
Sasa hivi mama ananifuatilia sana. Hivyo ananikataza nisiende popote. Ndio maana nimetumia njia hii. Ehe, muda ule mlikuwa mnaongea nini na mama?
ni kuhusu yule mwanaume anayetaka kukuoa.
Amefanya nini?
Kaila, sijawahi kukuongopea. Na unanijua siwezi nikatunga uongo kwa ajili ya kumchafua mtu mwingine kwa ajili ya maslahi yangu binafsi. Hivyo hichi nitakachokiongea na uhakika nacho.
Usizunguke basi Ikram. Nenda straight, amefanya nini?
Kaila, yule mwanaume anataka kukuoa ni muuaji na anakuhitaji wewe kwa ajili ya kukutoa kafara tu.
Ikram, wewe umeyajuaje yote haya na wakati hata hujawahi kumuona?
Nikutafutie kazi? Una uhakika unaweza kufanya kazi yoyote?
Na uhakika.
Okay, sawa, nifuate.
Kijana, kazi iliyopo ndio hii hapa. Nahitaji uniletee mabinti wadogo wadogo kama hawa. Na nitakulipa pesa nzuri kwa kila binti utakayemleta.
Sawa.
Alafu Rico, ulisema kwamba kuna kafara ya binti mpya. Mbona naona vidagaa vile vile vitatu?
Yule binti anaonekana na msimamo sana. Ila nimefanikiwa kuteka moyo mama yake. Nadhani soon nitampata kupitia mama yake.
Kwa hiyo kumbe mamangu anataka kuniingiza kwenye shimo bila yeye mwenyewe kujua. Mama, kumbe yule mtu aliyetaka kunioa ni muuaji na lengo lake ni kunitoa mimi kafara.
Kwa hiyo unamsikiliza huyo Ikramu wako. Hivi wewe Kaila mwanangu ujiongeze wewe. Hivi unajua kwa nini wewe Ikramu anaongea maneno?
Lakini mama, Ikram wala hana tabia ya uongo na hawezagi kuzusha vitu visivyokuwa na ukweli. Hivyo namwamini Ikram kwa alichokisema.
Lakini mama, Ikram sio muongo. Sio muongo, yeye malaika. Mimi pekee ndo ninayejua kipi bora kwa mwanangu, na siwezi kumpeleka mwanangu kwenye matatizo mpaka nimemridhia mtu akuoe. Nimemchunguza na nimemwamini. Baba wa watu mwenye mpole, wala hana maneno na mtu. Mnaanza kumletea maneno maneno ya uongo uongo. Sasa msimamo wangu ni ule ule, utaolewa utake usitake, no discussion. Ndo tunafungisha ndoa. Ndoa yenyewe mbona tuko watu watatu? Na kwa nini msingetuambia mapema tujiandae?
Mama, hili ni jambo la heri na halina haja ya kulichelewesha. Kikubwa pande zote mbili tumeridhiana. Mimi naona tulimalize tu hapa. Si ndio kijana wangu?
Ndio mzee.
Ha? Kwa hiyo nyinyi hamna ndugu?
Mmoja ametoroka. Nakuja sasa hivi hapa.
Mimi nadhani ile dawa itakuwa sasa hivi imeshaisha nguvu. Hivyo inabidi ukamwekee tena, maana safari hii anaweza kukuacha kabisa.
Sawa, ngoja nimwahi kabla hajarudi.
Nanuia hii dawa, atakapokunywa tu haya maji asiweze kuniacha wala kufikiria kuniacha, na asimsikilize mtu yoyote isipokuwa mimi, na maneno atakayoambiwa na mjomba wake yaingilie huku yatokee huku, asimsikilize wala asiweke kichwani.
Mke wangu Kitolondo, huo ndio upumbavu unaonifanyia. Kwa hiyo mambo yote haya yanaendelea sio akili zangu unaniloga eh? Wewe sio mwanadamu Kitolondo. Wewe ni shetani. Na bora shetani anaweza kawa na huruma, lakini sio wewe Kitolondo. Na tena siwezi kuishi na mtu kama wewe Kitolondo. Unaweza ukaniwekea hata sumu nikafa. Naomba kusanya kwa kila kitu ulichokuwa chako humu ndani, uondoke. Sikuhitaji tena kuanzia hivi sasa. Kuanzia hii leo, hii nyumba uione kama kituo cha polisi. Sirudiage matamshi mara mbili mbili. Ondoka. Ondoka.
Mjomba bwana. Yaani utafikiri upo serious vile. Hebu twende ukaniazime sufuria mimi nikapike.
Mjomba, kaniombe msamaha kwa mume wangu. Raundi hii kweli ataketa kuniona. Hakika najutia sana. Sitakuja tena kumchiti mume wangu.
Hivyo binti, kwa akili yako mimi naweza kabisa kutoka hapa kwenda kukuombea msamaha wewe, wakati mimi ndo nilikuwa napambana wewe uachike, na Mungu amekuja kuleta neema, umeachika. Afu mimi nitoke hapa niende kuombea msamaha, baba, nitakuwa nimepigwa kurujuani. Hebu sikiza, toka hapa kabla sijakuitia mwizi. Toka! Mjomba, mbona kama safari hii upo serious sana?
Tamudu kweli?
Mjomba vipi? Kwa tangu siku ile sufuria yangu hujarudisha, mimi nataka nipikie.
Kwani unataka ukapike wewe? Mkwe wangu hayupo?
Maswali gani hayo mjomba? Wewe kwani siku ile hujaona kama mimi na Kitolondo tumeachana?
Safi sana mjomba. Na huo ndo wanaume sasa. Hiyo mikazo ulioonyesha ndio mikazo aliyokuwa nayo dada yangu. Nakuletea sufuria na nakusaidia kupika leo. Anko, twende tukatoe dongo mjomba.
Mjomba unataka kunipikie? Yaani kweli mjomba ni mama. Na hata hivyo nilimisi chakula cha mama. Atwende kanipikie mama yangu. Alafu wewe.
Ilikuwaje mpaka mmoja akatoroka?
Mimi nimekuja nimekuta mlango upo wazi. Alafu nimekuta wengine wamelala. Sielewi nini kimewakuta hapa.
Umefikaje hapa? Ulitaka kujua kazi ninayoifanya, si ndio?
Baba, mimi si mkwe wako lakini.
Mkwe wangu? Wewe nikakwambia mimi nina nia kumuoa binti yako. Mimi namhitaji binti yako kwa ajili ya kumtoa kafara tu. Ila kama na umejishobokesha, haina budi kwa watoto wawili.
Chini ya ulinzi. Tulia hivyo hivyo. Sogea huko. Toka nyuma wewe. Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti. Piga.
Kaka. Kaka, umemuua baba.
Wewe kinachokushangaza ni nini sasa? Kwani mzee alikuwa na faida gani zaidi ya kutusumbua tu?
Yaani baada ya ushukuru nimekuondolea kero, ndio kwanza unalalamika. Wewe subiri tutapotuuze nyumba, kila mtu afe na chake.
Wewe boya kweli. Unataka kuwa kisa mali yangu? Sitaki tena kuona uko nyumba yangu. Ondoka tena. Ondoka!
Ila baba wewe, niliogopa, nilijua umekufa.
Siwezi kufa mazembe mimi.
Binadamu hatujakamilika mwanangu, hivyo naomba tusameane pale tulipokwazana. Na pia kupitia hili nimejifunza mengi sana mwanangu. Nimejifunza kuthamini utu na sio vitu, kwa sababu vitu huisha mwanangu, ila utu hudumu. Na pia nimejifunza kuto kuingilia tena maamuzi ya binti yangu, bali nitamsapoti kwa kile anachokiamini. Na kuanzia hii leo, wewe ndo utakuwa mkwe wangu baba. Wewe ndo mwanangu baba.